2025 finance bill is here. My friend, Kenyans, sisi William Ruto anataka kutufanya maskini kabisa, poverty. Ndio muna kila saa mmeinama kwake hivi. Eh? Mna imefichwa, mnajua hawataki kuiweka in open. Eh? Unaona vile hizo mabill za sijui ya dama nini zilikuwa zinatengenezwa State House. Una nani AG anaambiwa kuja sign. Eh? Hii imefichwa hivyo lakini tumeitoa na tutaitoa, tunagoja tuone venye wataileta. Na niko nayo hapa, niko na finance bill 2025, zile taxes zenye mimi najua mnaenda kuongezewa, it's about 13 of them. 13 of them itakuwa worse kuliko yenye ilikuwa ya 2024 yenye tulikataa. Until when? Until when? This time wakileta hatutaenda nyumbani. Wacha hivyo, sijui tulikuwa tunaenda, sijui tutaenda kama ni kwenda twende, wenye watakufa wakufe, na sisi hii nchi ikombolewe. Hakuna there is, ndio hii hapa, wacha niwapatie 2025 finance bill kama ujui nini iko ndani. Now budget ya nchi mahali wana nini imepanda to 3.385 trillion. Ya last time ya 2024 ilikuwa 3.06, imepandishwa na 325 billion. Makiu na Treasury juzi imesema 1 point something trillion imewithdraw kwa Treasury, haijulikani mahali imeenda. So kwa hii 3.385 toa 1 trillion budgeted corruption. Now hizi ndo taxes zenye ziko. VAT, value added tax, inaongezewa to 18%. Currently iko wapi? Iko 16%. Kumbuka William Ruto akitoka alisema kwa interview, alisema by the time anatoka kuwa president VAT itakuwa 22. Afadhali hata ungekuwa nasema ikuwe hadi 50, lakini ukienda hosi ni free. Ukienda venye countries like Switzerland zinafanya, ukienda kama ni maji ni free, kama ni stima ni free. Sisi hatuna shida, education free. Lakini sasa utufikishie VAT 22% na sisi haya VAT 18%. Hii internet yenye mnasumbua nayo imekabiwa. Internet utakuwa na internet access levy ya 15% of the bundles zenye umenunua. Fuel levy imeongezeka by 10 shillings from 25 to 35 shillings per liter. Mazingira tax similar to eco levy on all goods. Pay as you earn inaenda at 37.7 for the high income earners na minimum itakuwa 25%, the lowest rate. Now VAT on products kama milk, bread zenye zinakuwa na exemption ya nini ya tax zimewekewa. Now kuna hii ingine inaitwa neonatal ama newborn tax. Msizae, mnasumbua nchi na kuzaa nini. Kuna hii ingine inaitwa diaspora remittances levy. Kuna hii ya mobile money levies on all pay bills and till numbers at a rate of 1% of the amount paid. Agriculture tax imerudi. Agriculture tax at a rate of 5% of farmers' sales of tea, coffee, avocado, etc. Now, land rates payable on all land, whether leasehold, skia, leasehold or freehold. Idle land tax at 10% of the value of the land. Green levy, green levy tax. Green levy hiyo ina include sugar levy, kuna sugar levy na kuna sugar levy ni itaenda kwa all chocolates, soft drinks and other drinks. Kuna plastic levy on all products with plastic packaging. Alafu nyinyi mnasema tu hapo, my lord, hii hatutaenda nyumbani. Hii nayo tumeamua, either tuende sisi wote, wenye watabaki waende, wenye watabaki wataendeleza nchi, lakini we won't allow this. Haki ya Mungu, sasa si masomo si nini haieleweki, hapana. Kenyans, until when? Until when?